Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wana Fuse, natumai wote ni wazima. Ambao wana mitihani tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na ambao tuko poa tunamshukuru kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua. Sasa nimetingwa kidogo, kwa hiyo nitafanya fasta fasta. Hii ni bulletin ya kinachoendelea. Naamini kuna kitu kizito sana kinakuja, kwa sababu kuna indicators, kuna viashiria ambazo haziwezi kupuuziwa. Sasa twende hatua kwa hatua. Cha kwanza, waziri wa mambo ya nje wa Russia ambaye ni Lavrov anasema some well informed sources indicate new strikes against Iran are under discussion, kwamba taarifa ambazo zinasadikika zinaashiria kwamba mashambulio mapya dhidi ya Iran yako katika mjadala. Ninavyoelewa mimi ni kwamba yako katika mipango. Ambao tumekuwa Fuse pamoja, mnajua tulivyokuwa tuna tabiri, na nilisema mwezi wa 10 nategemea kutokana na viashiria kwamba Netapaka ataanzisha vita dhidi ya Iran, kwa sababu kadri anavyomwachia muda ndo Iran anazidi kuimarika na itakuwa ngumu zaidi kwake. And actually ninavyoamini mimi sasa hivi Iran yuko imara zaidi kuliko alivyokuwa mwanzo. Kapokea MiG-29 kutoka kwa Mrusi, S-400, ana HQ-9 za Mchina na silaha zingine. Kwa hiyo amejidhatiti. Siku zote wasiwasi wangu na udhaifu wa Iran ni usaliti wa ndani pamoja na ring ya Mossad, MI6 na CIA ambazo zina operate ndani ya Iran. Tunaendelea kujoin dots. Kiashiria kingine, Netanyahu yupo White House. Kuna vitu kadhaa ambavyo wamediscuss, lakini mara ya mwisho Netanyahu kwenda White House ilikuwa ni masiku machache kabla ya tifutifu la siku 12. Kuna kitu kimoja na Fuse, naomba muwe wepesi kuelewa. Nitakuwa natumia baadhi ya maneno kwa sababu wenye platform yao wameweka algorithm ambazo zinakanganya na kuchakatua baadhi ya maneno ambayo hayawafurahishi. Kwa hiyo Netapaka yuko kwa mwanae ndani ya ofisi ya umbo la yai. Department of War, wizara ya vita ambayo imekusanya viongozi waandamizi wote wa muhimu wa kijeshi. Na kwa ufupi yameongelewa mambo mengi. Cha msingi ni kwamba wajiandae kwa vita na wajiandae kushinda. Hicho ni kiashiria ambacho pia hatuwezi tukakipuuzia. Ila by the way, kama unataka kupata taarifa zote kiwepesi za DJSMA255, subscribe kwenye WhatsApp channel. Nishasema WhatsApp channel ni tofauti na WhatsApp. WhatsApp channel unapata tu link. Kwa hiyo kila DJ Sma ninapotoa makala unazipata link pale, inakuwa ni rahisi, unazipata kiwepesi kuliko kutegemea YouTube, unakutana na mambo mengi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Kiashiria kingine, kuna tankers zaidi ya 8 za Kimarekani zimeenda Ulaya. Sasa sio bahati mbaya, mara ya mwisho kabla ya vita vya siku 12 ilikuwa same thing, kuna tankers ambazo za Kimarekani zilienda Ulaya. Kwa hiyo kuna jots ambazo zina join, zinatengeneza pattern. Kingine ni snapback sanctions ambazo zimekuwa triggered na Ufaransa, Uingereza na Ujerumani. Zilitakiwa zi expire mwezi ujao, lakini wamezitrigger zirudi. Hichi ni kitu ambacho wanakuwa wanakitumia mara nyingi kumwekea mtu vikwazo ili kudhoofika. Sasa maswali yamekuwa mengi. Kwa nini Urusi hajamsaidia mshikaji wake Iran kuzuia hivyo? Iwapo ingekuja mswada mpya au proposal mpya Urusi au Mchina mmoja wao angetosheleza kuicrush kwa kutumia veto. Lakini huu sio mswada mpya, ni tayari zipo. Kwa hiyo ni kiasi cha kutrigger. Hapo huwezi ukazuia kwa veto. Na Urusi na Mchina walikuja na counter proposal, walikuja na mswada tofauti ambao ulipigwa chini. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Lakini China na Urusi wamesema vikwazo hivi sio halali na kwamba hawavitambui, na hili ni jambo la muhimu kwa sababu moja ya vipengele muhimu katika vikwazo hivi ni arms embargo, ni kuizuia Iran isiuziwe silaha. As long as Mchina na Mrusi wameshasema kwamba hawazitambui, ina maana wao wataendelea kuiuzia silaha Iran. Wangitambua hivi vikwazo, ina maana wasingeweza kumuuzia silaha Muiran. Kwa hiyo as long hawazitambui, ina maana wataendelea kumuuzia silaha. Na hii ni moja ya mfano wa vitu nilivyovisema kwenye GPS iliyopita kwamba mfumo wa kimataifa umecollapse. Yaani ni vurugu tu, hauna mbele hauna nyuma. Na yote haya ni maandalizi ya New World Order. Ni kwamba Cyprus recently kumekuwa kuna transfer, kuna air defense nyingi za Kiisraeli zimepelekwa pale kwa sababu ya kulinda, ninaamini, dhidi ya makombora ya Muiran. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo huwezi ukavipuuzia. By the way, kama umependa video hii, naomba bonyeza like, inaisaidia channel hii, na kama wewe ni mgeni unaweza ukafollow, unaweza ukabonyeza subscribe hapo ukafollow DJSMA255 hapa YouTube, na hicho kikengele ili uwe unapata notification, na ukipendezewa unaweza ukashare na wengine. Hii yote kwangu mimi ni diversion. Unaona hizi zinazoendelea endelea hizi hapa ni diversion. Yaani mchezo ukiangalia kwenye Art of War, fight your enemy where they are not. Mnapelekwa kulia, kumbe mchezo unapelekwa kushoto. Ambao ni wapenzi wa mpira mnafahamu alichomfanya kwenye World Cup mwaka 2002 bwana Ronaldinho alimfanya Ashley Cole, alimpeleka kulia kushoto kulia kushoto, yani mpaka kiuno na mwili vikawa haviendani, alafu akatoa pasi kwa Rivaldo ambaye akapiga banana ikaenda kufunga na ikawa ndo usawazishaji dakika 47 kabla ya kipindi cha kwanza, and the rest is history. Kwa hiyo hii ni diversion, mnapelekwa kushoto, kumbe mchezo unapoendelea ni kulia. Kwa nini nakwambia hivi? Kama kawaida huwa tunapenda twende kwa viashiria, hatuongei ili mradi kwa hisia zetu. Kwanza kuna issue ya end of war proposal ya Trump ya kumaliza vita vya Gaza. Kama mtapenda nichambue mswada huu, tukutane kwenye comment section ili nichambue. Hapa sichambui, lakini hile ni moja ya diversions ilizowekwa pale. Kwa hiyo attention nyingi itaelekezwa hapo. Ila kuna swala recently nimesikia NATO, Poland nini kuhusiana na Urusi, kwa sababu Urusi ni mmoja wa supporter wa nani? Wa Iran. Lakini sio Iran tu, na Venezuela. Kwa hiyo ukiangalia ni kama wanam-occupy, wanamkeep busy Mrusi huku, na hata zile tankers na vitu vingine vilivyopelekwa pale vinaonyesha kwamba viko dhidi ya Urusi, lakini mimi naamini kwamba ni diversion. Juzi Urusi pamoja na Belarus wameionya Poland kwamba Ukraine ana mpango wa kufanya mashambulizi ambayo ni false flag na kusingizia kwamba yametoka kwa Mrusi ili kudrive NATO ingie katika hivi vita. Na Ukraine amejibu kwa kusema hiyo mashambulizi hayo yatakuwa yametoka, kumbuka hayajatokea bado, yatakuwa yametoka kwa nani? Kwa Urusi. Kwa hiyo hii ni moja ya diversion zingine. Sasa kama ni diversions, vita viko wapi? Tuelekeze wapi macho? Ninaamini kuna vita viwili vitapiganwa kwa wakati mmoja, au kuna possibility ya kuwa ya tatu, lakini ya tatu haitokuwa full scale. Sehemu ambazo kuna vita mbili ambazo viashiria vinaonesha kwa kiwango kikubwa vinakuja, ya kwanza ni Venezuela. Marekani amekuwa yuko busy sana katika majirani wa Venezuela.
na vikosi na Marines na kutua kila kitu pale kwa sababu ya kumwondoa Maduro. Lakini taarifa zinaonesha katika vyombo vya habari vya Marekani kwamba upinzani wa Venezuela uko na viongozi wa Marekani ukisimamiwa na Marco Rubio kudiscuss watakachokufanya ndani ya siku 90 za kuanguka kwa Maduro. Kwa hiyo kule naamini kabisa very soon kitanuka. Je, itafanikiwa? Haitofanikiwa? Hatujui. Kwa hiyo supporter mkubwa militarily wa Venezuela ni nani? Ni Mrusi. Kwa hiyo atamkeep busy, lakini sio Mrusi peke yake, hata Iran amempa bots ambazo ni suicides za Muirani, kampa Venezuela. So huko ndo vita namba moja ambapo tutegemee vitapiganwa, lakini wakati huo huo tutegemee taifa la blue, nadhani mnanielewa nikuambia taifa la blue la Netapaka itapigana dhidi ya Wafursi, nadhani mnanielewa Wafursi. Kwa hiyo huko ndo vita ambavyo tutegemee vita vinapoelekea. Hivi vingine vyote vinavyoendelea huko pembeni ni diversions, na sasa hivi ni wakati wa kupay attention. Kuna viti vingi sana ambavyo vinaendelea. Kuna sheria moja imepitishwa ya mambo ya kiafya ambayo ni hatari sana katika unga hii iliyopita juzi. Kama mtapenda niichambue, niambieni tuichambue hapo. Hapa nimefanya bulletin kwa ufupi ili at least mujue kinachoendelea. Niko occupied kidogo, napambana na mambo fulani hapa na pale, na pia najitahidi kutokupata burnout. By the way, studio yote imesimama, tunaendelea kupambana nayo.
So hii ndo current situation ya studio. Nadhani kama unaweza kusikia kuna echo sana. Dirisha inatakiwa itolewe iwekewe aluminium.
Sasa hivi nimeona twende hatua kwa hatua. Tunahitaji carpet, na tunahitaji carpet ya manyoya mazito kwa sababu ya kuua echo ndani ya studio. Inahitajika mita 4. Kwa hiyo yeyote ambaye ataweza kununua mita 1 tutashukuru, ambaye ataweza kununua mita 2, ambaye ataweza kutoa 10,000, 5,000 tukachangia tukanunua hiyo ili studio yetu izidi kuenda na kusonga mbele. So, nini maoni yenu? Mnadhani nini ambacho kinachoendelea sasa hivi? Mnataka tuichambue peace plan proposal ya Trump? Tukutane kwenye comment section. Fuse, Facts and Logic, one love. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.